Mwezi wa saba huo uko mbioni, huu hapa unakuja. Basi tuendelee kuhabarishana habari kemkem kuhusiana na ajira, na hii ni Ajira Update. Kama bado huja subscribe channel yetu, basi bonyeza kitufe chekundu cha neno subscribe. Tunaomba tu preview comment ambazo zimetoka jana na ni kuhusiana na ajira za polisi. Tu preview kwa pamoja hizi comment na kisha tuzijibu. Tu preview hapa, yes. Anaitwa Hashim Zando, anasema ya kwamba habari kaka, je, kuna ulazima wa kuwa na fani yoyote ukitaka kujiunga na jeshi la polisi? Alafu ndugu yetu mwingine hapa anaitwa mwanafamilia kabisa, anaitwa Meli Halamga, anasema ya kwamba sitakata tamaa kusubiri tangazo hata iwe ya mwaka gani. Napenda sana jeshi la polisi na niko tayari kulinda nchi yangu, yani iwe jua iwe mvua, tutafanikiwa wanafamilia. Tuko pamoja sana Meli Haramga, mwanafamilia kabisa huyu, na tumaini Mungu atasikia maombi yako na atayajibu. Sasa twende tukajibu swali la kwanza la mtazamaji wetu ambalo linahitaji maelezo. Anaitwa Hashim Zando, mwanafamilia pia, anasema ya kwamba habari kaka, je, kuna ulazima wa kuwa na fani yoyote ukitaka kujiunga na jeshi la polisi? Naomba tusikilizane kwa umakini, maana hii issue niliweka clear kidogo. Sasa labda Hashim Zando hakuweza kuona hiyo video. Iko hivi ndugu yangu Hashim Zando, nafafanua kama ifuatavyo. Kuna kuingia kwenye jeshi la polisi kupitia elimu ya form 4, form 6 na elimu ya juu. Elimu ya juu ni kuanzia certificate, diploma na mpaka degree, mpaka elimu zingine kama masters na kuendelea. Sasa mara nyingi sana kwa watu wa elimu ya juu tangazo huwa linapotoka lina specify kabisa, linasema ya kwamba fani fulani wanahitajika, mfano watu wa wildlife, mfano watu wa agriculture. Yes, kwa maana hiyo kuna wale watu wa elimu ya juu ni kunakuwa na fani ambazo wanazihitaji, mfano kama cyber security. Yes, kwa hiyo kuna fani zao ambazo wanazihitaji, ambazo wao wanazihitaji, lakini kwa elimu ya form 4 na form 6 sijawahi ona kama kuna kigezo lazima uwe na fani fulani, hapana. Isipokuwa tunapendekeza ya kwamba, au mimi mwenyewe napendekeza ya kwamba ni vizuri sana ukiwa na fani fulani, mfano fani ya udereva, uwe na angalau hata uwe na leseni ya udereva inasaidia. Uwe labda na cheti cha ufundi umeme, angalau umepita VETA fulani ambayo itakuongezea wewe kama CV. Lakini sio lazima uwe na fani kwa mtu mwenye elimu ya form 4 na form 6. Kwa nini? Nina ndugu zangu ambao walifanikiwa bila kuwa na fani yoyote, na pia hata kwenye tangazo hiyo sifa kwa mtu wa form 4 na form 6 sijaiona. Ninaona fani ambazo wanazicategorize ama wanaorozesha kabisa fani fulani ni watu wenye elimu ya juu wanakuwa wameorozeshewa kabisa. Tunahitaji mtu labda ni engineer wa nini hivyo yani. Kwa hiyo nadhani hapo Hashim Zando tutakuwa tumeelewana vizuri. Kwa hiyo hapo utajikadilia wewe una elimu gani. Kama wewe una elimu ya juu, basi fani itakufunga, maana kila mwaka watatoa kwamba wanahitaji watu wa aina fulani, labda wanahitaji ma cyber security, wanahitaji watu wa IT hivyo yani. Kwa hiyo kwa elimu ya juu fani itahitajika na ni muhimu sana kuwa na fani fulani ambayo wameorozesha. Lakini kwa elimu ya chini sijaona umuhimu wa kuwa na fani, isipokuwa kunaongeza wigo wa wewe kutofautiana na wengine na kuweza kupata chansi kwa urahisi. Ndio maana tukashauri angalau uwe hata cha udereva hivyo, ukiambatanisha kinaweza kukupa nguvu kidogo. Asante sana kwa kuchangia mawazo yako. Asante sana kwa kuisikiliza Ajira Update. Tutakuwa wote mpaka siku ambayo tunatoboa maisha. Asante.